Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kuna kale kamsemo kanasemaga kwamba ukitaka mapenzi yako yadumu au ndoa yako idumu, basi lazima uwe na pesa. Asikwambie mtu babu, anakuongopea tu. Pesa sio kila kitu kwenye mahusiano. Hiko kitu kimemkuta Bill Gates baada ya kukaa na mke wake kwa zaidi ya miaka 27 kwenye ndoa. Leo hii rasmi ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, Bill Gates ametangaza kuachana na mke wake huyo anayefahamika kwa jina la Melinda. Bill Gates ametoa taarifa hiyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter kwa kuachia barua fupi tu ambayo inaelezea tu kwa ufupi kwamba yeye na mke wake Melinda baada ya kukaa kwa miaka 27 kwenye ndoa wameamua kuachana, lakini pamoja na kuachana kwao, lakini bado wataendelea kuidumisha au kuiendeleza foundation ambayo walianzisha kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali ulimwenguni. Na moja kati ya nchi ambazo zinanufaika na foundation hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Melinda Gates Foundation ni Tanzania. Pia tumekuwa tukipata misaada kutoka kwenye kampuni hiyo ambayo ilianzishwa na wawili hao, wanandoa hao wawili, Bill Gates pamoja na mke wake Melinda. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, Bill Gates ameachia ujumbe huu hapa mfupi tu kwa lugha ya Kiingereza. Nikusomee. After a great deal of thoughts and a lot of work on our relationship, we have made the decision to end our marriage. Over the last 27 years, we have raised 3 incredible children and built a foundation that works all over the world to enable all people to lead healthy, productive lives. We continue to share a belief in that mission and will continue our work together at the foundation, but we no longer believe we can grow together as a couple in this next phase of our lives. We ask you for space and privacy for our family as we begin to navigate this new life. Akamalizia kuandika Melinda Gates and Bill Gates. Umeelewa? Huo ndio ujumbe wa Bill Gates. Kiufupi tu Bill Gates anasema kwamba baada ya kuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya mahusiano yao na ndoa yao kudumu kwa miaka 27 na kufanikiwa kupata watoto watatu, wameamua kuachana rasmi. Na pamoja na kuachana kwao, anasema kwamba wataendelea kuiendeleza ile foundation ambayo walikuwa wameiandaa maalum kabisa, wameianzisha maalum kabisa kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali ulimwenguni. So taarifa ndio hiyo ambayo ina trend sasa hivi ulimwenguni. Bill Gates na mke wake Melinda wameachana rasmi. Bill Gates ni kati ya watu ambao walipata nafasi ya kushika namba 1, watu matajiri zaidi duniani, alishika namba 1, lakini sasa hivi yupo namba 4. So unaweza kaona kwamba pesa sio kila kitu kwenye mahusiano bwana, au kwenye ndoa. Unaweza kaona pesa lakini bado mahusiano yako yakawa machungu na mwisho wa siku kapelekea mpaka kuachana na mwenza wako ambaye uko naye.